Naitwa Claudia Kitta, mkuu wa wilaya ya Kyela. Wilaya ya Kyela kama inavyofahamika, tuko pembezoni mwa Ziwa Nyasa na tunazo bandari mbili ya Kiwira na Itunge. Kabla hizi meli ulizoziona hizo unazosema zinatengenezwa kwa sasa, tulikuwepo na meli moja ya Songea, MV Songea. Na sasa tuna meli mpya tatu ambazo serikali yetu ya awamu ya tano imetujengea na zinatengenezwa na mzawa Tanzania, Engineer Songoro. Kwa maendeleo ya wananchi wa Kyela na Tanzania kwa ujumla ni kwamba meli hizi zitatusaidia sana kuinua uchumi wa nchi. Fursa zipo, maana tunapozungumzia tu uwepo wa meli manake ni mahali ambapo kutakuwa na mkusanyiko wa watu wengi. Kwa hiyo panahitaji nyumba za kulala wageni, panahitajika pawepo na mahoteli na pia hata huduma za afya. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi ndani na nje ya Kyela waweze kuja kuwekeza, kujenga miundombinu kama hiyo inayohitaji mahoteli, na hata akina mama, hata hizi shughuli za kina mama za mama ntilie waje. Kwa nawahamasisha wananchi wa Kyela ambao wananisikiliza kwamba hizi fursa zipo na watu wachangamkie kutafuta maeneo karibu na bandari, lakini wakifuata kanuni na taratibu ambazo zimewekwa, ambazo zipo, sio waende tu kiholela, huyu anachukua hapa, hapana. Ajira zipo kuanzia wakati wa ujenzi wa hizi meli. Kama nilivyosema, ujenzi wa hizi meli ambazo hata mimi kipindi hiki cha mheshimiwa, yani nikisema kipindi hiki na maana toka labda na mimi niingie madarakani kwa maana ya kuwa mkuu wa wilaya ya Kyela, nimekuwa nimeshuhudia vijana wengi sana wa Kyela na wengine wametoka nje ya Kyela, mkandarasi akiwa anawatumia na wanafanya vizuri, vijana wa kiume kwa wa kike. Kwa hiyo ukifika pale kwenye karakana utaona jinsi ambavyo vijana wengi wa Kyela wako bize, wanachomelea, wengine wanafanya nini, wengine. Kwa hiyo ni kwamba ajira imeonekana sana wakati wa ujenzi na hata baada ya kukamilika kwa meli hizo, ajira kwa vijana zitakuwepo za kutosha, kwa sababu tayari ile ni taasisi ambayo itahitaji watu wengi. Kwa hiyo tunategemea sasa fursa hii imetengeneza ajira kubwa. Wito wangu kwa wananchi kwa ujumla, ukianzia na wananchi wa Kyela, ni kwamba wote wenye nafasi za kuwekeza katika bandari zetu hizo waende kuwekeza. Lakini pia ni kweli bandari zinasimamiwa na mamlaka ya bandari maana TPA. Ni kweli niseme tu kwamba wao pia tunashirikiana. Ninawapongeza sana kwamba wamekuwa karibu sana na serikali ya wilaya, kwa maana kwamba kila hatua wanayoifanya wanatuhusisha. Na sisi kwa ujumla tunawapongeza. Mimi kama mkuu wa wilaya na serikali kwa ujumla tunapongeza sana jitihada ambazo wenzetu wanafanya. Lakini labda niseme tu kwamba bado naomba TPA pia waendelee kuhamasisha wao kama wadau wa bandari hizo, kuhamasisha, kutafuta wadau mbalimbali, wafanya biashara mbalimbali ili ziwe bize zaidi.